KASACO TV, we make it happen.
Kutokana na mama.
Yes, jiulize Isa.
Kwanza mimi kama mimi ningekuwa na kitengo chochote serikalini, alitakiwa anyang'anywe watoto wote.
Yaani unajua kabisa mme ameenda huko kuomba. Kwa sababu kuna siku moja Mwijaku nikamsikia anamlinganisha Hamisa Mobetto na Diamond.
Na Chibudi.
Yeah. Huyu jamaa amekutwa na nini huyu? Tena yupo serious.
Serious.
Diamond hana ukubwa wowote zaidi ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto saizi ndo habari ya mjini. Nikasema huyu jamaa bahati nzuri tu sio ndugu yangu.
Kuna namna.
Mimi sijaelewa hapo. Kwamba
Diamond hana ukubwa wowote zaidi ya Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto ndo habari ya mjini
mimi ningekuwepo kwenye hiyo issue, nitakiwa nimwambie tu Diamond cha kufanya, mchukue Bimdashi nenda naye road, piga picha, mtumie msela, mwambie nimemaliza. Kauli zako zimefika mwisho.
By the way, Diamond ni mzazi mwenza na Hamisa Mobetto.
wa Hamisa Mobetto.
Alitakiwa sasa tena achukue tena picha, yani aende naye mazingira, ishi naye poa, alafu amtumie picha.
Anyway, let's move to the next one. Unajua, back in the days kwenye kipindi cha Jana na Leo kilichopo pale Wasafi FM, aliwahi kuzungumza hichi kitu Baba Levo, akasema kwamba kufuatilia mahusiano ya mama yako ni kukosa kazi. Kwa mapana zaidi, tumsikilize Baba Levo alisema.
Nataka nikuambie kitu kimoja Adela. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe uanze kufuatilia mahusiano ya mama yako, wapenzi wa mama yako, ni kukosa kazi.
Na kutokuwa na heshima.
Yaani hauna shughuli ya kufanya. Sijui kama unanielewa. Kama una shughuli zako za kufanya au sio bana, haya mambo mengine ya mama yako unaweza ukaona bana atajijua yeye mwenyewe. Unakaa naye, kuongea na mama yako, hiyo ni moja kati ya njia pekee ambayo unaweza ukaitumia. Mama, hivi vitu unavyovifanya kiuhalisia vinanidhalilisha. Kwa hiyo yeye ni mama, ni mtu mzima, anajua. Au kupambana na vitu ambavyo vinaweza vikampelekea mama yako akawa anafanya vituko mtaani. Kwa mfano, labda mama yako ni mlevi, anakunywa mapombe na kila kitu, akishakunywa pombe kila mtu anajikokotea mkono anaondoka naye. Kwa hiyo ni kukaa naye mama, kuona namna ya kuweza kumwachisha hizo pombe. Kama anavuta bangi, kuna wazazi mkikuta mzazi anavuta bangi jicho lishamtoka, nitolee kelele. Kuna video moja inatrendigi sana ya bibi mmoja anatoa matusi ya hatari. Ashavuta bangi zake.
Matusi ya nguoni.
Yes.
Lakini Baba Levo, kuna baadhi ya kina mama lazima.
Yeah.
Huyo ni Baba Levo bana, ameongea hayo kutokana na mtazamo wake kwamba mtu kufuatilia mahusiano ya mama yako ni kukosa kazi. By the way.
Kosa shughuli.
Ni kwamba unakuwa huna kazi za kufanya, that's why unakuwa unafuatilia mahusiano. Hebu hii tuiweke sawa labda. Kwa mfano, Faza ndo kashatangulia mbele za haki. Amekuacha baba, amekuacha wewe na nabii mkubwa ambaye inabidi muendelee kupomoa majukumu.
Lakini kwa nini mafaza wanatangulia sana? Yaani hili swali linafikirisha.
Majukumu.
Wenyewe ndo wanapaswa. Hemu ngoja wewe kama una mke sasa hivi, hesabu siku zako za kuishi.
Linafikirisha.
Wanawake ni watu ambao wafikiriagi nitakufa lini. Ila wewe kwenye maisha yako unafikiria, hivi kesho yangu ikoje?
Nakumbuka kuna jamaa anaitwa Ananias Edgar alisema naenda kwa bibi na sound vizuri kuliko kusema naenda kwa babu.
Umeona?
Naenda kumsalimia bibi. Ina sound vizuri sana zaidi ya kusema naenda kumsalimia babu.
Umeona, yani
Kwa upande wenu sasa, yani hii issue tunaiweka vipi?
swala zima la Baba Levo kujibu hivyo ina maana tayari amemaliza. Huwezi kufuatilia mahusiano ya mama yako. Inawezekana kwa sababu gani? Inategemea na maadili mliokuwa nayo nyumbani. Sawa? Inafika pahala tupo zetu ghetto kama hivi, masela tuje kumuona mshua yoyote toka faza ameenda hivi. Eti leo hii maza ndo huyo anakuja na jibaba. Muda kidogo taulo zishaanza kuvalika, wanaenda bafuni, unaona hicho kitu kweli sio chema. Kweli hiyo, yani hicho unaweza kukifanya. Yani faza kuifanya hicho kitu nyumbani. Mpaka tumekuwa mpaka sasa hivi najua kabisa huyu ni baba na ninachokifanya ni makosa, faza anaweza akanifokea. Umeona? Hakuifanya hicho kitu. Sasa unakuta kuna huyo faza ambaye anaishi na maza sasa hivi ndo maadili ya kwake. Yaani mambo yake ni muda wa kwenda bafuni, Bimdashi twenzetu hivi, anapita mbele zenu na taulo, na ni maadili ambayo mjazoea. Hicho kweli kinamfanya mtu aweze kuongea chochote kuhusiana na mahusiano ya mazake.
Lakini na sio kwamba eti utayakamia sana mpaka unaanza kwenda kumjaji maza, unamfuata paka babako, bwana mimi siku nyingine
Da, sikutaki tena.
Wazee hao babu. Ujue maza na kila sababu za kukufanya wewe utoke pale nyumbani kwake.
Wewe mjinga.
Na akiona unamzuru sana, kuna kitu waga wanakiwaia. Yeye anaweza akachia tu mkanda wa kitenge. Wewe unafanyaje?
Hapo sasa. Pagumu hapo mzee wangu.
Control head yako, unatakiwa control head. Maza utakiwa kumfuatilia. Hata kama akija kufanya mambo yake sebleni, wewe kama una aibu zako, nyanyuka, chukua time yako. Wewe usijua maza kabisa akijaga na huyu msela hapa ghetto, anafanyaga mambo ya ovyo.
Kuna namna.
Wewe ukiona tu ameingia, mwanangu, shao mama, wapi na harakati nimepigiwa simu. Sitaki kuona ujinga wa mazako. Tembea.
Okay.
Umeua hapo. Sasa ukikaa pale na maana naona support hiyo kitu.
Lakini jambo lingine, vijana tujitegemee.
Inabidi tutoke nyumbani sasa.
Toka nyumbani.
Muda wa kutoka ghetto huu hapa.
Yaani imagine mwanangu ulianza kudownload kupitia Waptrick. Afu mpaka leo upo kwenu.
Mpaka leo. Mpaka leo bado upo ghetto.
Yaani unajua kuna maisha mengine huwezi ukayaepuka. Kama ameshasema kuishi na mama. Unajua mama ni mtu ambaye huwezi ukamwacha. Kwanza.
Wewe mazala tuende hivyo. Maza kizingua unachukua time yako.
Unaona?
Huwezi kumwacha.
Yaani kuna ile maza anaweza akazingua kweli, lakini kuna ile lazima tu.
Ya iko Alex.
Umemwacha mama yako nini, unaona? Hiyo lazima iwepo.
Kumwacha ina namna moja au nyingine.
Alex. Unaona?
Naweza nikatoka hapa nikachukua chimbo yangu.
Alex, mama anaachwaje?
Bado uhitaji wa maza kwangu upo.
Upo ndio. Yaani kuna namna tu mama huwezi ukamwacha.
Chochote ninachokipata kama mimi nazoea kutumia na maza, naweza nikapata teni kushuka kwa maza pale sio kesi. Naenda pale maza chukua kwa hichi hapa, mimi naishi na cha kwangu.
Unajua mimi nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu mama ana uwezo. Hata wewe upo kwako. Mama ana uwezo wa kuja kuishi kwako.
Yeah.
Haipingiki?
Sasa hapo sasa ndo
Yeah,
Wewe unaona?
unatakiwa.
haikataliwi.
Hapo ndo unatakiwa
Haipingiki. Yaani tofauti na baba. Baba hawezi. Baba unaweza ukaenda kuishi sehemu.
Au unajua wanaume nyewe mpo je, nyewe ni jeuri sana.
Haja. Ila
Majeuri fulani.
acha
mama akishadina bana mimi hapa kwako stop.
Mi stoki.
Na atoki.
tuongelee hapo hapo kwa maza amekuja nyumbani kwangu. Hapo anatakiwa afuate taratibu na sheria ambazo nimeziweka kwangu. Hiyo iko hivyo. Na akizingua anatakiwa umtafutie mazingira atoke pale. Kwa sababu unaweza sikute chanzo ya maza na faza mpaka leo hawapo pamoja. Au maza mpaka kaenda faza akatangulia mbele za haki. Maza alichangia. Sasa wewe ushajua hayo mambo, maza anakuja kuishi kwako. Unategemea na utavuna nini?
Kuna hiyo mshikaji amesema kwamba tujitegemee.
Yeah.
Ndio naizungumzia.
Yes, tunajitegemea kwa namna hii.
Sawa, yeah.
Tunajitegemea kwa namna hii. Unajua ili tuachane kwamba na father ameshatangulia. Sisi ambao tupo saa hizi.
Yeah.
Hakikisha kuanzia mtoto wako anavyokuwa, mfundishe kwamba kuna muda anatakiwa ajitegemee mwenyewe.
Yeah.
Yaani anza kumfundisha mapema, hilo libaki akilini mwake. Kuna watu wana miaka 36. Bado anagombania ukoko na wadogo zake pale.
Hapo sasa.
Sawa?
Kwanza unasikia, yani hiyo issue sio kwamba eti unatakiwa umfunze mtoto. Yani swala tu kubwa ni kwamba yani unavokuwa tu kuna vitu tayari unaviona.
Tayari.
Kama kijana ya.
Mama alikuwa na baba yake na mama yake. Mpaka leo mimi naishi na mama na baba. Mbona babu hapa hayupo?
Mbona babu hapa hayupo? Mbona bibi hapa hayupo?
Lakini bibi najua bibi bado yupo duniani, ila sasa hivi hatupo wote.
Hayupo hapa.
Ina maana kuna namna ambayo faza kaitumia mpaka sasa hivi anaishi na mimi. Kwa hiyo natakiwa sana mimi kama mwanaume natakiwa nitengeneze nyenzo zangu kabla ya hayo yote hajatokea.
Kwa hiyo ni maisha. Yaani kifupi mimi naweza nikasema alichokiongea Baba Levo sina usemi.
Simple sana.
Kina point.
Kanywa.
Mkono wao limepita.
Tumelipitisha hili.
Imepigwa tiki ndefu.
Au vijana watafutwa uwao.
Kama huyo kijana yupo huyo, kwa utafiti zaidi anatakiwa atafutwe huko mahali, apelekwe nchini kwetu kule.
Mianzi iwe ya kutosha.
Kuna masela wanakaga mguu hapa mguu hapa, mkono unavutwa hivi.
Mianzi iwe ya kutosha.
Basi kuna kwaga kauli moja, kuna mwenye make peka mete ikitoka hiyo
Kuna mwingine ameshikilia miguu.
Hapo unajua nini?
hamri babu.
Kuna kiongozi wa kikosi anakuambia
Basi.
Kuna mshikaji alipigwa fimbo mpaka analia, wela idi shikina wela.
unajua nini? Mimi sijui kuhesabu.
Unajua fimbo kama hizo ni kama za familia. Yaani ukishajiweka wewe ni lichilichi, familia ikakuamulia bwana, Hebu iteni fulani.
Muiteni apigwe fimbo.
Kesi ikishafika kwenye familia.
Labda wewe sio mwamba.
Oya.
Kuna miamba mwanangu mzee anakuambia beno shanje ubango
Hiyo ipo.
oli toli pika ewe wokyo mwana. Luchikichiwa machumba nonse mupike na muya.
Hizo si zipo. Kuna utapigwa na familia. Lakini sasa si ndo hapo.
Kiongozi wa kikosi anakuambia mimi sijui kuhesabu. Kwa hiyo naenda kulala. Nikiamka basi ndo mtaacha kumpiga.
Nikimaliza yani nye mpigeni.
Ndo mtaacha kumpiga.
Alisema afanya makosa. Mlete, mlete, mlete.
Mlete.
Amefika pale, njoo tuongee.
Ba mdogo yuko pale.
Unasikia mimi naenda kwanza nyumbani. Piga, yani piga fimbo.
Piga hakikisha umepiga.
Huyo mtoto mpaka anyoke.
Mkosefu wa adabu.
Hakikisheni kabisa mtoto amepiga fimbo nyingi.
Yeye ameenda kulala.
Lakini kuna msela anamwambia, "Eh bana, unajua ule dogo.
Oe.
Ndio maana nilikuwa nawaambia. Mama yake ameleta mnye akili za ule dogo amsahau.
Nilisema mapema.
Utaunguziwa majumba.
Namuelewa.
Kuna nyumba zita
Kuna siku ashakujaga kadinda pale kwangu pale. Tulifunga mlango. Kwa kama mnapiga fimbo pigeni.
Pigeni.
Lakini mimi hapo sitoki.
Mimi sipo.
Kitakachotokea miezi.
Hapo mimi sipo.
Hizo kesi kuna washikaji wakiamua ameamua.
Yeah bana.
Yaani unajua kuna wale wakiona kwenye familia, kwenye familia na kama anaona kabisa.
Mimi kuna masela na wajua mwanangu. Yaani maza analeta habari za razi. Anakuambia razi kama we ulipewa na mimi ninayo.
Na mimi ninayo.
Ina maana tayari ninayo, haina budi tena unipe.
Unaona nini? Yaani unakuta
Kama wewe ukupewaga razi, hata ya kwako huwezi kunishika.
Kwa sababu huna.
Kwa ukivua unanikumbusha nilipotoka ni wapi basi.
yaani unajua kuna washikaji anaweza kaa ni kichwa maji lakini ukimweka hapo unamtandika, ila baadaye zile fimbo atakwambia nipiga ngapi?
Kuna masela mwanangu, mtazilipa zote.
Unajua kuna ile amempiga hapo.
Ni sana mtu.
Ngoja.
Ngoja.
Aongei sana.
Yaani imezia tu.
Ameenda tayari.
Afu okopo unampiga mtu.
Mnajua, hey, baba anasema, "Wa mpige mlete tena, mlete tena."
Yaani analia baada ya kuona issue kabisa, imenikaa kabisa.
Unaona?
Lakini ukipiga nyingine ndogo anaimezea tu.
Afu hapo baba anasema, unaona vya amenyoka, mlete tena. Mlete tena. Okay.
Okay.
Ukusikia hapo kuna vifaa vitaanza kulia hapo.
Fungueni sasa kamba. Fungueni kamba. Fungueni kamba mtoto anyoke.
Mbo, naam. Huko nyumba hapo beni wanja.
Nyumba imechomeka. Nyumba imechomeka huko.
Ni ile unashangaa msele mmeweza kupiga fimbo, mnamaliza kumtoa pale, anainuka juu badala ya kulia anaanza
Anatembea.
Anajikungu.
mtaa kwa mtaa.
Anatembea.
Anatembea, yani msela yuko hapa.
Sensa
Ni sensa kwamba ile itafuata
Mshapiga sawa.
Akifika kwa ba mkubwa pale alitoa hoja, yeye ndo alisema habari za
ile.
za fimbo.
Za fimbo.
Yeye ndo alituma watu
fimbo. Akifika akikuta mke wako, mume wako hajafika huko.
bado.
Hajafika kifuti. Na akifika ko fasa ukifika unaambiwa ashatoka hapa.
Ameacha yanipiga.
Wewe unaona hapa?
Kato alikuwepo.
Yeye. Na akija msimwambie nimefika.
Baba na
Mimi nitamwambia.
hamna, unajua kuna ile baba na yeye lazima ajihami kufoka uani. Hebu kuja kwa haje atanikuta hapa.
Haje. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Nitamuitia vijana wenzake. Ngoja. Yuko wapi?
Vijana wenzio wataitwa.
Ngoja. Wewe nani? Nenda wapi? Wewe mtoto hapo chini naonaga leo gani mkorofi mkorofi. Ndio mafalanga ile. Ala ngupika wewe. Bora ni mpela. Sawa. Unaenda kumpa dili kwamba ule mshua kazingua mnishikie naye.
Yeye mwenyewe anakuambia nani kwanza?
Anakuambia nani?
Nani?
Mimi mziki ule msela mimi nakumbuka. Kuna siku fulani kwa tunatoka mpirani kapiga kama
Anataka
Kwanza.
watu 10 mimi niliona. Ndio nipeleke mimi sadaka. Sasa hapo mzee anaga namna.
kuna ile
Ndio ile unakuta mzee anakuwa anaishi na panga kiunoni. Yaani mzee anaamua kuwa jambazi tu yani bila mazingira yani.
kutaka kwake. Unajua kuna maisha mengine ni vile umejitakia. Ndo hayo, ndo kama hayo.
Yaani unaenda kujifanya tuishi kwenye maisha magumu bure.
Yaani
Issue ya mtu na mama yake washazingua mpaka maza na waita. Ina maana ile issue imeshakuwa kubwa.
imeshakuwa kubwa.
Ile
Kwanza wewe mwenyewe introduction yake unaijua. Kuna siku ashakujaga kufanya kimbembe nyumbani, mlishindwa kummiliki.
Sawa.
Sasa kierere gani kinakupeleka kwenda kumpiga kijana huyo fimbo?
Umeona.
Bana, tuanze na hii hapa ambayo ni inamhusu mwanadada Zuchu. Unajua Zuchu amekuwa akifanya magoma sasa hivi tangu pale ambapo tulitambulishwa na tukaaminishwa kwamba anaweza.
Na kweli akaweza.
Alipokelewa na kweli ameweza baada ya kumpa nafasi na kumwamini kwamba anaweza. Zuchu sasa hivi anaondoka bana. Kuna chat ambayo hii ni chat Tanzania ambayo hii inahusiana na chat za muziki akina nani nani na nani wapo kwenye chat za juu, wanafuatana vipi. Inasema wanamuziki wa kike wa Tanzania wenye views wengi mjini YouTube sasa hapo.
Yeah.
Ambao nafasi ya kwanza ameshikilia mwanadada Zuchu ambaye ana views milioni 5.
Okay.
Views milioni 500 jumla ya views hizo hapo.
Yep.
Anafuatiwa na Nandy ambaye ana views milioni 185. Anafuatiwa na Rose Muhando ambaye ana views milioni 112, Martha Mwaipaja ambaye ana views milioni 100, Christina Shusho ambaye ana views milioni 89, Bahati Bukuku ambaye ana views milioni 62, Maua Sama na milioni 48, Vanessa Mdee na milioni 42, Angela na views milioni 31, afu anamaliziwa na Snura ambaye amechukua nafasi ya 10 ambaye ana views milioni 26. Hii issue imekuwa vipi? Kwa sababu mbona Zuchu?
Mbona Zuchu kawaacha kilomita nyingi?
Afu ukizingatia Zuchu ni ambaye alianza baada ya hawa wote. Tulikuwa na Rose Muhando, tulikuwa na Maua Sama, tulikuwa na Bahati Bukuku, Christina Shusho, wote
Yes. Yeah.
Hivi
Snura walikuwepo, lakini Zuchu kuna namna ameondoka zaidi yao. Hii imekaa vipi?
Hii amewacha
nikiongea tutaendelea kuongea au tutaishia hapa?
Hebu kwa upande wako mzee baba, hii imekaaje?
amekimbiza kilomita nyingi.
Hii imekaa kaa vipi?
Yeah.
Yaani kwanza mimi
Kila siku mimi nasema music is all about business.
Business ya.
Wekeza upate. Zuchu anafanya mziki kama kazi. Ndio maana ukiangalia hata userious wa Nandy kwenye mziki yupo namba 2 sasa, japokuwa kaachwa kilomita za kutosha sana, yani kilomita ndefu mno.
Yeah. Kacho kilomita fulani hivi za moto.
Lakini hawa wamefanya mziki kama kazi. Hawa kina wengine sijui alikuja kujaribu kutafuta mitaji, baada ya kupata okay, basi ngoja tukaangalia maisha mengine huko anasemaje. Maana ku maintain status superstar wa kike Tanzania.
Ni kipengele fulani.
Lakini pia ni nani, ni sponsor. Unajua kwanza ni sponsor.
Tuache, mimi ndo nitaka niseme hivi, nikiongea tutaendelea.
Angaisho kwanza anayemfanya huyo Zuchu ni nani?
Yuko wapi? Zuchu anaimba mziki yuko wapi?
Unajua hata sisi KASACO. Anaweza akapiga simu Diamond, bana nataka kaka kabanda. Kasambue, afu katanwezi kwa siku moja. Unajua hicho kitu ni rahisi sana.
Kuna Wachina watahusika hapo kati mzee.
Acha Wachina.
Acha humu kumbe kuna ndugu ambaye anaweza hii kazi.
Akifika tu hapo anasema haya acha tu. Yaani mtu akifika tu hapo mlangoni, haya ni makamasi, hamna mnachokifanya.
Unaona?
Tokeni tu hapo. Boss kasema.
Bosi bana bosi.
Yaani Kashindi Chile hajaongea chochote na mnajua kauli ya mwisho inatoka kwa nani?
Kwa bosi kubwa mwenyewe.
Lakini Monde akifika hapa akisema hapa mna mnachokifanya, fungeni ofisi nitawaelekeza.
Alafu tena unajua nini? Kuna watu ambao wanafanya
Na Chile na Chile ataomba kuelekezwa. Na ndio bosi wenu. Umeona? Kwa ule Zuchu mpaka amefika pale.
sponsor kwanza. Sponsor.
Anafanya mziki mahali fulani.
Mbona kuna wenzake
Unajua mi kila siku natoaga kitu na mifano. Harmonize kamtoa msanii wake ambao ni Ibra.
yupo.
Yeah.
Leo sasa hivi yuko wapi?
Yuko naye hapo hapo.
Anaendelea kupumua.
Wako huko walipo ndo walipo.
Umeona? Wote wameenda kuduma, wameingia kwenye tundu huko.
No, imeimbwa Konde Gang ni jeshi la mtu mbili.
Sawa? Acha hiyo.
Jeshi la mtu mbili.
Ibra
Basi ndio hivyo wako wote huko huko.
Mgambo hao.
Acha hiyo. Diamond kamtengeneza Konde Boy.
yuko wapi?
Yuko wapi?
Achana kwanza nayo.
Umeona? Baada ya kutoka pale alienda wapi? Kuna Rich Mavoko alikuwepo pale, baada ya kutoka pale alienda wapi? Msanii pekee ambaye alitoka pale WCB mpaka sasa hivi anafanya muziki na watu wanampokea vizuri ni Rayvanny, cause alitoka pale kwa maadili ambayo anaeleweka.
Viva.
Ya, walikubaliana blaza, mimi naenda, lakini sijaenda kwa sababu ya tofauti kwamba mimi tuanze kuenda kuletana kiki huko mbele, no.
No.
Mimi nimeenda kama nimekuwa tayari baba. Unajua kuna mtoto anaweza akajielewa nimekuwa, akaenda kwa mzee, mzee mimi nataka jiko langu sasa hivi.
By the way, kwenye ndoa ya Ricardo Momo walikuwa wote Rayvanny na Diamond Platnumz waliwekwa kwenye siti moja, walichangia meza wakakaa pale.
Yaani wale washikaji, yani nani Rayvanny akipata homa usiku, mtu wa kwanza
Wale ni marafiki.
Simu ya kwanza kwa Diamond.
kupigiwa simu ni Diamond.
Kama jamaa huko namna gani vipi hoi hai.
Msela huku ni hivi.
Lakini ambacho kinanishangaza ni mwanadada Snura ambaye amechukua nafasi ya 10. Unajua Snura ameanza kabla ya wote hawa.
Hiyo sio kesi.
Yeah.
Ana muda sana, lakini
Tatizo babu ni sponsor.
Hiyo sio kesi.
amekuja Angela wa majuzi hapa ambaye ana nafasi ya 9.
Unajua kwa nini nakwambia?
Tatizo ni sponsor.
Ana muda, acha sponsor, ana muda gani afanye muziki?
Okay.
Umeona? Na kipindi alifanya music, YouTube ilikuwa bado, yani ilikuwa ina nguvu. Ndio enzi zile mshikaji kasema kwamba tulikuwa tunaamini ngoma mpya ipo kwenye PC
Ipo kwenye kompyuta.
Ipo studio.
tu basi.
Ipo kwenye kompyuta.
Tunaingia wapi kwa Mbinde.
Sasa leo hii huyo Angela anafanya music, mimi nina simu. Kwanza wananiambia Angela nilikuwa simjui, nishaenda kumuongezea. Maana kama alikuwa amekosa mtu mmoja ili achukue nafasi ya pili, ina maana tayari leo atakuwa mtu wa pili.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa simjui.
Alafu tena ukizingatia kwamba Diamond huwezi ukamlinganisha na msanii yoyote kwanza.
Mi YouTube yangu itaenda kuhusika na nitasubscribe kwenye channel yake.
Diamond kwa sababu huwezi ukamlinganisha hata na Alikiba. Kwa hiyo hebu imagine tu Diamond ana umaarufu. Afanye tu kumsupport hata kijana mwenye wewe ulikuwa umjui.
Kuna ngoma sasa hivi aliimba, sijui alichokiimba.
Unaona?
Shuku shukuku, wewe unaelewa nini?
Amshike tu kijana wote mkono bana, njoo.
Shu sasa hiyo.
Lakini sasa hivi kila kiwanja ikiplay hiyo ngoma, hata kama hujaelewa beat
Unaenda nayo.
Kuna namna inabidi uondoke nayo.
utacheza. Kikubwa tu ulishasikia ngoma ni ya Diamond ishaisha.
Ndio.
Yeah.
Acha maisha yaendelee.
Kikubwa tu ni ngoma nani?
Tuishi naye.
Diamond mpya.
Mchibu D.
Ukiona Marcelo anainua tako hivi anarudisha hapa, onyesha boxer.
Unajua kuna kauli fulani
Mnaungana.
Twenzetu.
aliyosema Harmonize.
Mnaungana.
Sijui ametoka wapi. Akasemaga jamani kila mnayemwona ametoboa, amekofia na Diamond. Uko kusikia hiyo?
Kwa hiyo kuna ukorofi inabidi uhusike hapo kati. By the way, kuna msanii kama Mario.
Uko kusikia aliwahi kuongea hiyo?
Mario alipost kwenye IG yake akasema, ndugu zangu naomba niwataarifu kuhusu next release. Haita hit bali inakuja kuchafua mitaa. Niko nimekaa pale, kesho nawapa tarehe ili niachie ngoma husika. Alafu akamaliza kwa kusema alo. Huyo hapo ni Mario.
Mario.
Tunamjua Mario kwa kuchafua mitaa, naye hajambo mzee wangu. Alafu amesema kwamba hii hapa haito hit. Kuna namna mitaa yani kijiji itabidi kiinuke.
Ila inaondoka na kijiji.
Mimi nitajibu tu hapo hapo. Mario anachokiongeaga kinakaa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wadogo wanaelewa.
Okay.
Na Mario hawezi kutumia kauli ya kusema kwamba mimi nitapiga ngoma itamfunika fulani na fulani.
No.
Haijawahi tokea.
Sababu ni dogo ambao anajua kuna mtu akiamua mimi nipotee napotea. Akiamua tu leo mimi Mario sitaki kuwepo tena kwenye industry ya muziki na nitatoka kweli.
Unajua kuna kauli fulani aliwahi kuongea Mbosso. Mbosso alisemaga yani mtu ambaye atakorofishana na Barnaba ina maana huyo
Barnaba. By the way, hapa kwenye comment kuna jamaa anaitwa Isaac Jairus amesema kwamba amesema baada ya waraka wa Mondi naona wanamuziki wameanza kufanya sasa.
sio.
Akamalizia kwa kusema mziki unaanza kuwa mtamu.
Au sio?
Hii inaendaje hii?
Lakini ile caption ni kama ilienda kuamsha watu. Ilienda kuamsha watu. Na amepost tena leo kwamba ndo nimeanza Diamond, ndo nimeanza ni mpaka 2021.
Ndo nimeanza sasa. Mwezi wa 7 sasa.
Yani ndo mpaka 2021. 2024, sorry.
24 mwanzoni sasa Januari hapo kati hapo.
Januari, yani anaendelea kusimama on trending.
Ndio itabidi aachie kijiti. By the way, Diamond ni mtu fulani hivi wa moto. Tumalize na hii hapa Raston 4G mzee baba.
Yeah.
Kasemaje Chibu D Chibu Dangote?
Anasema nakumbuka mwaka mmoja wakati unafanya kazi saluni Kariakoo, tukiwa tunasubiri, tunarudi usiku majira kama ya saa 6 hivi kwenye daladala, na kuambia usijali mama, kuna siku nitatoboa kwenye mziki na nitakufungulia na wewe saluni yako. Vyote naweza visahau, lakini maneno haya siwezi kuyasahau kwa sababu nilikuambia kwa uchungu. Nilipokuona unanitazama kwa huruma na uchungu, kwa jinsi nilivyokuwa nahangaika na maumivu ya kiti cha moto kwenye daladala ya Hais. Nakupenda na nakuheshimu sana, na siku zote ujue kwamba wewe ndio sababu ya mimi kupambana usiku na mchana ili kuhakikisha unapata furaha ambayo ulikosa kwa muda mrefu. Happy birthday mama, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye furaha na afya na amani. Kisha akamtag Mama Dangote.
Mama Dangote. Unajua kilichonishtua ni hii picha ambayo Diamond aliposti. Unajua ni picha ya muda mrefu sana. Picha ambayo inamuonesha alikuwa na mama yake, alafu amekaa kinyonge kweli.
Picha ya 93.
93 fulani hivi muda.
Unajuaje? Yaani kuna issue tulizungumzia kuhusiana na mahusiano ya mama. Yaani ukiangalia kiundani ilikuwa na mlenga huyo jamaa.
Yeah.
Yeah. Diamond ni mtu anajielewa.
Okay.
Hawezi maza hata kama akitembea na hata kama akija kutembea na kapuku kama mimi, hiyo haimtoi wazimu. Ndio kilichomfanya ule dogo sasa hivi amekuwa.
Ushasikia?
Maana maza yake angechukua utu wake. Aseme kwamba kisa mzee nani, mzee Nyange, achana na Duli.
Duli sasa mzee Nyange.
Mzee Nyange tumezinguana, nichukue utu wangu afu niachane na ujinga kabisa, nitafute tu nipambane. Diamond asingefikia pale.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Baada ya Diamond kuona Maza leo yuko na Nyange, kesho yuko na nani, yale maadili hayakumpendeza.
Yupo na Uncle Shante.
Hayakumpendeza kabisa, ikabidi dogo apambane.
Alipotoboa alijua tu nikipata pesa maza ataacha huu ujinga.
Ataacha. Kuna namna inabidi atulie.
Kinachomsumbua yeye ni pesa. Akiwa na pesa ataacha.
Na mwanaume siku zote ndo kitu kinachotakiwa kukupa stress. Pesa. Na sio kitu kingine.
Kibunda baba, maokoto.
Sio unakaa unafikiria.
Pesa.
Malundo.
Sio unakaa unamfikiria mtu ambaye mmekutana ukubwani, sijui bila yeye,
Bana.
Haiwezekani.
Si bila yeye siwezi
bila nani, oya bila nani,
Bila yeye siwezi.
ishi.
Alafu kuna wengine wanaongea
oya bila.
Bila yeye siwezi, nashindwa kwenda hata chooni jamaa.
bila wewe siwezi kabisa. Nashindwa hata kwenda choo.
Bila fulani mwanangu. Sasa sawa, huyo bila huyo kuna mara ya kwanza alikusupport. Wewe ukaenda huko, ukaenda kufanya ukayamba wako, ukatumia pesa ukajua fulani si bado yupo. Kuna siku utapigiwa simu msela kazima. Kinachobaki tunataka hela ya sanda na mengineyo.
Alafu tunaomba wewe ndo uhusike kwenye kuitoa.
Na mzigo wa hela wewe ndio uliupewa juzi. Baada ya kupewa hela ukaona ndo muda wangu sasa kwenda kufaidi.
Ndio muda wangu wa kwenda kufaidi.
Wale leo wako wapi? Tunasema hivyo watoto wa Mwanza. Waleo leo unaishi na nauli mfukoni.
Waleolewa.
Sasa wewe umeitumia pesa imeisha.
Imeisha. Yaani hapo kuna inabidi umwambie,
Sawa? Pale unakutaga mtu alikuwa na akili zake timamu, kazaliwa ni mzima.
Kuna kitu kinakuja fulani.
inabidi umwambie ngojeni nikalale.
Lakini msela ndio huyo kadanja, yaani ka switch akili zako kuwa mweu.
Umeona sasa?
Kuanzia hiyo dakika umepigiwa simu kwamba fulani kafa, umekuwa mweu kuanzia hiyo siku mpaka una.
Inatokana na ulikuwa huna tegemezi, yani uliwekeza nguvu, akili, muda, kila kitu kwake.
Ukakosa plan B.
Pia acha hiyo, ulikuwa na tegemezi ndio, na ulikuwa mtegemea kakufanya wewe uende mbali, lakini kila alichokuwa nakupa wewe ulikuwa ukisamini. Akikupa ni kutumia. Kuna kauli, unajua mtu akitaka kumsupport mtu hawezi kuambia nakupa ufanye hivi. Anakupa tu, anaangalia akili zako zimekaaje.
Sasa wewe unafanyaje?
Okay. Bana, hizi hapo ndo page ambazo tulikuwa nazo leo KASACO TV. Hii hapa ni Countdown Official Roycan _255 ndo jina langu. Tunasema namna gani vipi tuna sign out. Nipo na Raston 4G mzee baba.
Mme wa mtu.
Msema chochote basi wakusikie.
Ya, siku imeisha.
Yeah.
Tunashukuru kwa muda. Waendelee kusubscribe KASACO TV.
Okay.
Tunafanya zaidi ya vile ambavyo watatarajia. Walipewa nafasi tukawaamini, hawakuweza.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna fulani watu wachie kwanza.
Yeah, WW.
Tu overtake kwanza.
Wengi wanapewa nafasi alafu wengi hawaitumii.
Choma.
Yeah.
Alex Ali 26 number.
Man, mjumbe. Mimi niseme tu kwanza kwa wale ambao walidhani. Yaani unajua kuna kudhani na kufikiria. Kwa wale ambao walidhani ila tunatoboa. Pale kila penye nia pana njia.
Pana njia.
Alafu sisi ni washikaji ambao tunakimbiza ndoto. Hatuikimbizi kesho.
Okay.
Au sio? Kwa hiyo tunaishi na ndoto, hatukimbizi kesho. Anakuambia usiishi na kesho, ishi na ndoto.
Ishi na ndoto fulani.
Yeah, kwa sababu unajua kesho, hii kesho hii. Hii kesho ni kula tu. Ila ndoto yako unajua kwamba kuna siku yeah,
Bado kuna deni unadaiwa kwamba okay, kuna ndoto inabidi niitimize.
niitimize. Kwa hiyo bana ndio hivyo tu, wasisahau kutusupport.
Okay.
Sisi ni vijana wadogo ambao tunajitafuta, jamani tukaibe. Haiwezekani, unaona? Kwa hiyo lazima tufanye kazi za kukaa hivi, tunakaa tunaongea kama elimu bure.
Yeah, umeona sasa.
Yeah. Sema tu usisahau kusubscribe na kulike.
Yeah, Isa, chochote before you sign out.
Chochote.
Mwambiage wanakusikiliza muda wako huu hapa sasa.
Mbona unacheka? Shida nini?
Hamna, sema nimefurahi.
Mimi si nimeambia sema chochote, nishasema chochote mwanangu.
Chochote. Ameshasema chochote.
Nitashasema chochote.
Kwa nitafsirie neno chochote.
Umetafsiri.
Neno chochote nini?
Okay.
Maana yake nini?
Unajua nini?
Sijui.
Basi kama hujui tuachane nayo. Sema nini? Jibu 90 ili tujaze 100 tuendelee na story.
90 basi.
100 ni kwamba KASACO ni TV nzuri, nimeipenda na watu walitafsiri kimakosa. Kuna kauli nilikutana nayo mtaani, wale ndo wanakujaga hivyo wakaenda hivyo.
Ndo wale wale.
Cha kuomba ni kwamba nyie na nyie msije kuwa kama wengine.
Hizo tuseme amen.
Maana sasa hivi kila media inaangalia nyie mtaishia wapi.
Amina.
Unajua kuna watu wanashindwa kufanya kwa sababu ya kufikiria KASACO inaelekea wapi.
Yeah.
Okay.
Kwa muda ambao yeye anabaki anakufikiria, wewe jifikirie mwenyewe uende mbali, ili yeye abaki kukufikiria yeye.
Asante.
Siku akija kustuka ushamwacha parefu.
Sio abaki kufikiria.
Zuchu alimwacha Snura kwa sababu ya hiyo hiyo. Snura anaanza wanakujaga hivyo.
Wanakujaga wataacha tu hao.
Hapo alikuwa anasema yake nicheke kwanza udogo najua tu.
Ataacha tu.
Kwenda kwenye page ya dogo kuta mamilioni yamejaa. Sasa hivi hata kama akikaza hawezi kufika pale.
Huwezi.
Okay.
Hata embe singeli anayoijua.
Yaani usije kuwa kama Marcelo anasema kwamba mimi sio kwamba naogopa kufa.
Naogopa kutangulia.
Naogopa kutangulia. Sawa, tuseme unaogopa kutangulia. Sasa kwa nini wewe ushajua mbele yangu kuna fulani na fulani? Nenda utete nao uambie mwanangu usife, mimi kuna mambo natakiwa niyafanye.
Usife kwanza.
Yeah.
Sasa unaposema kwamba unaogopa kumtangulia nani?
Kwa
Kama kufa kufa kupo. Kwa hiyo ina maana wewe fanya chochote, achana masuala unaogopa kutangulia. Unamtangulia nani?
Na unataka nani
Wewe unataka nani aanze ili
nani
atangulie sasa?
wewe ufuate?
atangulie?
Ili wewe umiss.
Tuachane na huo ujinga bana. Unajua kuna kauli wanasema mapasta kwamba wanasemaga sijui wanasemaga mapasta mimi siwapendi. Kwa sababu gani unajua?
Kanisani sasa huko.
Kanisani. Ile kauli kama inanitoka toka. Wanasemaga sijui nipe muda nifikirie. Maana hapa ni kitu fulani ambako mtaishi nacho vizuri sana.
Au sio? But before tunakupa muda, tupo na Julie bana. Bana Julie, njoo uwasalimie basi, umekaa kinyonge sana kwenye kochi hilo hapo nini. Njoo uwasalimie basi kidogo.
Kuna Julie hapa apishwe.
Tuna Julie bana.
Tuna Julie apishwe.
Yeah.
Oe, mbona kinyonge sana?
Julie, mbona kinyonge?
Mwana memba. Mwana.
Mshikaji wangu kinyonge sana mwanangu. Kaa basi. Umekaa kinyonge sana mamangu.
Inabidi uje.
Shida nini?
Hakuna shida.
Mzima lakini.
Mzuri.
By the way, huyu hapo ni anaitwa Julie, ni mtangazaji ambaye tutakuwa naye mpaka baadaye sana, yani mpaka pale ambapo anapitia training kidogo kidogo namna gani vipi, tutakuwa naye very soon.
Halo?
Hebu waambie chochote basi watu ambao wanakutazama muda huu.
Watu tu wananitazama nawaambia asante kwa kunitazama,
Tuko bien?
Okay.
kwa kuangalia KASACO TV, na usisahau kusubscribe
Yeah. Subiri kidogo, tungali kwenye kipindi, tutakuja na Julie.
Yeah.
channel yetu.
Okay. Wamekuelewa. Naitwa Official Roykan _255. Hii hapa ni KASACO TV. Hii hapa ni countdown ambayo tumemaliza kuzicount hizi vitu. By the way, umeshalipata lile neno?
Tutaishi nalo kwenye maana inayofuata.
Au si? Tuna sign out kama hivi.
Kuna utamu, yani hiyo inatakiwa yani ikae yenyewe. Yaani siku hiyo ibebe nafasi kubwa. Mapasta bwana mimi siwapendi kweli.
Mimi niseme asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zetu zote kila siku, inayoitwa Leo Official Roykan _255 ndo jina langu. Nilikuwa na gang langu, tuna sign out kama hivi lakini.
KASACO TV. We make it happen.